Pro Life, karibu sana.
Asante sana. Basi niwashukuru wasikilizaji wetu wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwetu. Na kama ambavyo umesikia dada amesema kwamba tayari dada yetu Grace ambaye tumempenda sana, ambaye mara nyingi amekuwa akishiriki akitusaidia katika vipindi hivi, amefiwa jana jioni na mwanaye yule mdogo Precious ambaye sasa na mwaka na zaidi. Kwa hiyo sasa Precious hatuna, familia hiyo ya Morrison imepata msiba mkubwa na mazishi yanakuwa kesho katika makaburi ya Sinza, katika makaburi ya Sinza. Maandalizi bado ya msiba yapo nyumbani kwake. Basi kama hivyo, tuanze na salamu yetu, alafu tuweze kumkaribisha Mungu atuongoze pamoja na hayo majozi tulionayo, tuweze kuendelea na vipindi vyetu kama ilivyokuwa ada. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Amina. Basi asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kuwa wewe umetuumba sisi kwa sura na mfano wako, na kwa njia hiyo umetaka sisi tuweze kushiriki uumbaji wako kwa kufanya watu wengine walio sura na mfano wetu ambao ni sura na mfano wako pia, na hiyo inafanyika katika familia ambapo unatupa zawadi ya watu hao, yani watoto. Kwa namna ya pekee tunakushukuru pia kwa ajili ya zawadi ya Radio Maria na pia kwa ajili ya kipindi hiki. Tunashukuru kwa dada yetu Grace na mume wake Morrison kwa jinsi ambavyo wewe umewajalia kupokea pia msiba wa mwana wa mtoto wao. Ni wewe uliandika katika Zaburi ya 139 kwamba yote umeandika kitabuni mwako, na hivyo basi tunaamini kwamba familia hii itapokea msiba huu na mtoto huyu mchanga utamchukua mbinguni ili aweze kuwa sehemu ya malaika katika familia hiyo, kama ambavyo vile Yesu aliyosema, tukisha uvua huu mwili na kufa tutafanana na malaika. Basi tunaomba pia pamoja na hayo yote, Roho wako aongoze wasikilizaji wetu ili waweze kupokea kile ambacho tumekuwa tukiendelea na wapate hekima ya kujifunza na kuyaishi haya tunayoweza kufundisha kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi tukianza kipindi chetu ni kwamba tunaendelea na mfululizo wa kufundisha juu ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, yani mpishano wa uzao kwa njia ya maumbile. Tumekwisha zungumza hapo nyuma kwamba kila mwanamke anaweza kutambua siku zake za uzazi na zisizo na uzazi. Kuna njia nyingi za kupanga uzazi, mojawapo ni njia ya kalenda ambayo watu wengi wanaifahamu, lakini njia hiyo imekuwa ikishindwa wakati mwingine kwa baadhi ya kina mama au katika hali fulani, na hivyo basi inawafanya wamama waweze kushindwa kuiamini. Na pia kuna njia nyingine ya kupima joto. Kwa nchi zetu za Afrika au nchi za tropics ni vigumu, kwa sababu kuna homa, kuna malaria, kuna magonjwa mbalimbali yanayoweza kusababisha joto la mwili kupanda. Kwa hiyo kwa hali hiyo pia njia hiyo hatuwezi kuiamini kwa asilimia zote. Nini sasa tunafanya? Sisi tunatumia njia ile ya kuangalia mabadiliko ya mama mwenyewe kwa kuangalia ute wa uzazi na kutambua siku za uzazi na zisizo na uzazi. Na kwa njia hivyo basi wanawake wote wamegawanyika katika makundi manne. Maana yake ni kwamba wapo wale ambao wapo katika mwandamo mfupi ambao unakuwa kati ya siku 18 hadi 24, na wapo wale wanaokuwa katika mwandamo wa wastani ambao ni kati ya siku 25 hadi 34, na alipo kundi lile la kwenye mwandamo mrefu ambao ni zaidi ya siku 35 ambayo inaweza kwenda hata siku 1000. Kwa hiyo hao wote ni maumbile yao, na pia hata hakuna mama anayeweza kukaa katika mwandamo wa aina moja katika umri wake wote. Itafika wakati atakuwa na mrefu au mfupi au wastani, kutakuwa na mabadiliko fulani katika mwandamo wake huo, na si kwamba ni kitu cha ajabu, ni jambo la kawaida. Ina pia kundi la nne ni wale ambao hawana utaratibu. Maana yake ni kwamba anaweza akawa na mwandamo mfupi, ni ikaenda mfululizo mitatu minne mitano, baadaye ikafuata mrefu hata miwili mitatu, ikafuata wastani, na hivyo kila wakati anabadilisha badilika. Kwa hiyo lakini pamoja na kuwa hayo yote ni kwamba mama hawezi kushindwa kuelewa mwandamo wake mfupi au mrefu au wastani, siku za uzazi na zisizo na uzazi, kwa sababu hategemei kuhesabu. Wamama wengi wanategemea kuhesabu, na unakuta wananiandikia au wanapiga simu wanaambia, mimi nilipata hedhi tarehe fulani, na sasa tarehe hiyo niliyopata hedhi, unafikiri sasa siku yangu ya kupata mimba ni ipi? Na wengine wanatumia ile lugha chafu, siku yangu ya hatari ni ipi? Sasa hapana. Kwa hiyo basi niseme kwamba hatutegemei kuhesabu, tunategemea kuangalia viashiria vya uzazi, kwamba mama sasa anapojisikia unyevu au anasikia kuloa, anapokwenda kuangalia akaona ute na ute ule unavutika na kuteleza, unanyumbuka kabisa, basi anatambua kwamba siku hizo zina uzazi. Anaposikia sasa kwamba unyevu na kwenda kuangalia akaona damu, anatambua yupo katika damu ya hedhi, na anatambua sasa uzazi ulikuwepo wiki mbili zilizopita, na sasa kijiyai hakikuweza kurutubishwa, na hivyo sasa ile ngozi nyororo iliyokuwa imeandaliwa ili mtoto ajipandikize imetoka. Wakati mwingine wamama wengine huwahi zaidi kwamba ngozi nyororo hiyo inapokuwa imetoka, basi kijai kingine huandaliwa mapema zaidi, na hivyo katika siku ile ya 4, ya 5, ya 6 bado ungali wengine katika hali ya damu huanza kuona damu imechanganyikana na ute wa utelezi. Hao ni wale ambao wanakuwa na mwandamo mfupi, kuonyesha kwamba kokwa ubongo umewasiliana na kokwa mapema sana katika kufanya hiyo, katika kufanya kijiyai kiive mapema zaidi. Kwa hiyo basi anapokaa kungoja, hasa wamama ambao ni wajawazito, wanapokaa kungoja damu ya hedhi, wanakuta mtoto tayari anacheza tumboni. Kinachotangulia ni kijiyai kuiva, na kama hakikurutubishwa basi ndipo mama anapata damu ya hedhi. Basi tumetoa mambo mbalimbali, tumetoa mifano mbalimbali katika mwandamo wa wastani, mwandamo wa mfupi na mwandamo mrefu, na kueleza siku za uzazi na zisizo na uzazi. Nirudie pia kusema wamama wasihesabu siku, na wala katika miandamo ya mifano tulikuwa tumetoa ni mifano ya wamama tunaowajua sisi, na pia ni vizuri wao wenyewe wakafanya miandamo yao, wakafanya chati zao na kuweza kuuliza ili wafahamu kutokana na chati zao. Sasa tulikuwa tumefika katika kanuni za kupumzika kuzaa, na katika kanuni za kupumzika kuzaa tulikuwa tumeeleza wale wamama ambao wanachukua muda mrefu sana wa kunyonyesha wanaweza kutambuaje siku za uzazi na zisizo na uzazi, na tukaeleza pia juu ya siku zile ambazo katika mwandamo wa wastani wanaweza kupumzika na au kama wanatafuta mtoto ni siku gani za uzazi. Sasa katika siku hii ya leo nitapenda kurudia zile kanuni, alafu niendelee kutoa mifano michache kwa wale mwandamo wa mfupi na mwandamo mrefu, jinsi gani wanaweza kupumzika kuzaa. Sasa ni mafundisho yetu katika njia hii ya Billings Ovulation Method, yani njia ya kuangalia ute, inazo kanuni nne tu, na kanuni hizi nne zinategemeana katika matumizi yake na zinategemeana katika hitaji la huyu mama. Tuseme hivi, zinahusu mwandamo wote. Tulizungumza juu ya mwandamo kwanza ni nini, ili wamama waweze kujua, kwa sababu nimeshazungumza hapo juu ya makundi mbalimbali ya wanawake wanavyotofautiana katika aina nne ya miandamo. Sasa mwandamo ni nini? Kwa kukumbusha tu wasikilizaji, ni kwamba mwandamo ni muda kutoka siku ile ya kwanza ya hedhi hadi siku ile ya kwanza ya hedhi inayofuata. Katika kipindi hicho chote cha kuanzia siku ile ya kwanza ya hedhi hadi siku ya kwanza ya hedhi inayofuata, mama anaona na kusikia mabadiliko mbalimbali. Mfano, anaweza kusikia unyevu na kwenda kuangalia, ataona ute, ataona damu ya hedhi kwa siku kadhaa, na kisha damu ataanza hajisikii chochote na anasikia mkavu na hawezi kuangalia, au hata akiangalia hawezi kuona kitu chochote. Na wakati mwingine hata anapoenda katika hali ile ya kujisaidia, anaweza kuona hali fulani ya ute ambao wanaita uchafu umebaki katika nguo yake ya ndani. Katika hali hiyo hajisikii hali yoyote ya unyevu, na kwa njia hiyo basi anajisikia mkavu, na kipindi hicho ndicho tunachosema ni kipindi ambacho hakina uzazi, na mbegu za baba hufa kabla nusu saa zote zimekwisha kufa. Na anaweza kuona badiliko lingine la kuona unyevu na kuona ute mzito, na baada ya ute huo huendelea kuwa mwepesi hadi na kuvutika na hatimaye kufikia utelezi, na baadaye ute huo unaacha kabisa. Sasa anaona ute mzito au anasikia mkavu hadi mwisho wa mwandamo anapoona hedhi nyingine. Kwa hiyo mabadiliko hayo yana maana. Kwa hiyo katika mwandamo basi tunasema hivi, tunaugawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya mwandamo ni siku zile za mapema ambazo nitakapokuwa nikiongelea kanuni za mapema, basi watu wajue kwamba kanuni za mapema zinahusu siku za mapema. Kwa siku za mapema ni kuanzia siku ile ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele. Kilele ni nini sasa? Kilele ni siku ile ya mwisho ya mama huyu kujisikia utelezi, kwamba utelezi unaanza kidogo kidogo, unaendelea kwanza ute mzito, unaendelea mpaka kufikia utelezi kamili, na baadaye mara moja utelezi ule unakatika. Siku ile ya mwisho kusikia utelezi ndiyo tunayoiita siku ya kilele katika mwandamo huo. Basi katika mwandamo huo mmoja tumeshatambua siku ya kilele. Kwa siku moja kabla, kuanzia siku ile ya hedhi ya kwanza mpaka siku moja kabla, hizo ni siku za mapema, na tutakapokuwa tunaongelea kanuni za mapema zitahusiana na siku hizo, kuanzia kilele na siku tatu baadaye. Na kwa nini tunasema kilele? Kwa sababu kilele ndipo kilele cha kuchopoka kwa kijiyai kwa asilimia nyingi. Kwa asilimia chache sana kijiyai kinaweza kuchelewa kuchopoka kwa masaa 48. Na hivyo kwa kuwa kijiyai kinapochopoka huishi masaa 24 tu na kufa na kuyeyuka hapo kwenye mrija, basi tunasema hivi, kilele na siku tatu zote zina uzazi, kwa sababu hata kijiyai kama kimechelewa kwa siku mbili, siku ile ya tatu kitakuwa hai. Hakuna uwezekano wa kijiyai kuwepo hai siku ya nne baada ya kilele. Kwa hiyo basi kilele na siku tatu zote zina uhai, na kuanzia siku ya nne hadi mwisho wa mwandamo ndizo siku tunazoita siku za baadaye. Katika siku hizi za baadaye tutahusisha kanuni ambayo tutaita kanuni ya kilele, ambayo inaanzia siku ya kilele yenyewe na siku tatu baadaye, na siku ya nne baada ya kilele hadi mwisho wa mwandamo. Kwa hiyo basi, kwa utambulisho huu mchache katika kukumbusha sehemu za mwandamo, ili unapokuwa nimeongelea juu ya hizi kanuni, basi ni rahisi sasa kuzitumia kwa kadiri ya hitaji lenu ninyi wasikilizaji. Sasa katika ile kanuni ya kwanza ambayo tumesema ziko nne na zote zinategemeana, ni kanuni za kupumzika kuzaa zinakuwa ni tatu. Katika kanuni hizi za kupumzika kuzaa ipo ile kanuni ya kwanza kabisa ya kutogusana, yaani siku hiyo hawaruhusiwi, wanaacha kabisa ibada ile ya adhimisho la ndoa, na wazazi wasigusane sehemu yoyote ile ya uzazi, wala mapajani wala kinenani, wala kugusana viungo vya uzazi kwa nje, wala wasiweze baba asimwage mbegu nje. Kwa sababu nini?
Tone moja tu dogo linaweza kutoka kabla ya hali ya ile ya mshushio wenyewe, na hivyo basi mama akapata mimba, na matokeo yake baba akawa wa kwanza kuiruka na kukataa mimba hiyo si yake, kwa sababu amemwaga mbegu nje au aligusana tu na hakuweza kufanya ibada kamili ya adhimisho hilo. Na wala wasitumie zile dawa za majira, wala wasitumie kondomu kwa kipindi hicho. Nimepata jana pia message kwenye simu yangu ambapo binti mmoja anasema, anaeleza jinsi gani ameweza kushiriki, na anasema nimetumia kinga. Nikumuuliza kinga ni ya kinga gani? Akasema ametumia kondom lakini bado amepata mimba. Kwa hiyo kinga kamili ya binti huyo, tena anasema mimi bado niko masomoni, kinga kamili ya kuzuia mimba ni kutogusana, ni kuacha kabisa. Tena hao ambao hawajaolewa hawapaswi kabisa kugusana katika viungo vyao vya uzazi, wasubiri mpaka siku ile ya ndoa, na hata siku ile ya ndoa wagusane pale inapobidi, kama wanatafuta mtoto au wanadhamiria katika kuumba na umoja wao kwa kuwa mwili mmoja, kama vile maagizo ya Mungu yanavyosema. Na kwa njia, nitumia nafasi hii kusema pia njia hii ya Billings au njia hii tunayozungumzia ni njia ambayo imepangwa na Mungu mwenyewe, na si vyema kutumia njia hii katika njia ya zinaa, katika njia ya uovu. Ni kuikufuru sakramenti ya ndoa, ni kukufuru adhimisho zima la Mungu, na kwa kutumia njia yake iliyokuwa takatifu katika kuadhimisha dhambi. Kwa hiyo haipendezi kutumia katika zinaa, inapendeza kutumika katika watu wa ndoa tu, katika hitaji la kutafuta mtoto au hitaji la kupumzika kuzaa. Kwa kanuni ya kutogusana siku zote za uzazi, hawapaswi kugusana kulingana na hitaji lao la wakati huo. Njia ya pili ni kanuni ya pili samani ni kanuni za mapema. Kanuni za mapema zinasemaje? Zinasema kuacha tendo la ndoa wakati wa hedhi, yani wasigusane siku hizo. Kuacha tendo la ndoa wakati ule ambapo mama anaweza kuona damu ambayo kuna damu nyingine ambayo sio damu ya hedhi, au ikawa kidogo au nyingi, au damu au kuacha tendo la ndoa wakati ule wa ute wa uzazi, wakati ule mama anasikia unyevu na kuona ute wa uzazi au kuona majimaji kama maziwa, basi wasigusane siku hizo, waache. Sasa washiriki lini? Washiriki siku zile tu zisizo na uzazi, yaani siku za ukavu au siku zile za ute mzito na usiobadilika siku hadi siku, kwa kuangalia miandamo yao katika siku za mapema, kwa miandamo inayozidi mitatu, au katika majimaji yasiyobadilika siku hadi siku, hasa kwa wale mama wanaonyonyesha ambayo yanazidi wiki mbili, mama anayachukulia hayo majimaji kwamba hayana uzazi. Kwa hiyo na kama wanashiriki kwa siku zile ambazo wanahakika kwamba hakuna uzazi, yani katika hali ya ukavu, basi iwe ni jioni tu. Kwa nini jioni tu? Kwa sababu mama toka asubuhi hadi jioni amejiangalia au amechunguza, ameona hakuona dalili yoyote, ana hakika hakuona dalili yoyote ya uzazi toka asubuhi mpaka ile jioni. Kwa hiyo jioni hiyo wana uhuru wa kushiriki ibada yao ya adhimisho la ndoa, na pia na wanaposhiriki jioni hiyo, kesho yake hawapaswi kushiriki. Kwa nini hawapaswi kushiriki kesho yake? Kwa sababu baada ya kushiriki hilo, mama anaweza akaona ute na asiwe na uhakika asubuhi yake kama ule ute bado ni wa kwake au ni wa baba tu, kwa kuwa walishiriki. Kwa hiyo siku hiyo waiache. Kwa hiyo kwa hali hiyo mama anaweza kutambua kwamba anaweza kutambua ute wake unapoanza na hivyo kuchukua tahadhari kulingana na hitaji lao. Hiyo ni kanuni ya mapema, kanuni za mapema. Kanuni nyingine ni kanuni za kilele. Kanuni hii ya kilele inatumikaje? Kanuni ya kilele hii Inahusu kwanza siku ya kilele na siku tatu baadaye na siku zile za baadaye katika mwandamo. Kwa hiyo hii hawagusani, yani wanaacha adhimisho la ndoa siku ile ya kilele na siku tatu baadaye, na hivyo kushiriki ibada ya ndoa siku ile ya nne baada ya kilele hadi mwisho wa mwandamo, saa yoyote na siku yoyote. Unaweza kuangalia hapa hivi tahadhari iliyopo kwamba katika siku za mapema, kwa kuwa zingine zina uzazi na zingine hazina uzazi, na mama hawezi kuwa na hakika ni lini ute wake wa uzazi utaanza, yaani ni lini kijiyai chake kitaanza kupevuka, kwa ubongo kuwa umewasiliana na koo kwa kupevusha vijiyai vyake. Kwa hiyo basi anatakiwa achukue tahadhari ya kushiriki jioni tu siku ile ambayo ana hakika hakuona ute, na kesho yake kuacha. Hiyo ni kanuni za mapema. Lakini kwa kanuni za kilele, baada ya kuwa kijiyai kimeisha, yani kilele kimepita na siku tatu, maana yake ni kwamba hakuna uwezekano wa kijiyai kingine kuwepo, na hivyo kijiyai kimekwisha kufa na mlango wa tumbo la uzazi umekwisha funga baada ya siku hiyo, baada ya siku tatu hizo, na pia mbegu hufa kabla ya nusu saa zote. Na hivyo hapa wanandoa wanaweza kushiriki adhimisho lao la ibada ya ndoa wakati wowote na siku yoyote kulingana na wao wenyewe na hitaji lao wenyewe na makubaliano ya maridhiano yao wenyewe. Kwa hiyo katika hali hiyo unaweza ukaangalia basi jinsi kanuni hizi zinavyotegemeana. Kanuni ya nne, nimezungumza juu ya kanuni ya kutogusana, kanuni za mapema na kanuni ya kilele. Kanuni ya nne ni kanuni ya kutafuta mtoto. Ningelipenda niache hii kanuni ya kutafuta mtoto, alafu nirudi kwenye mifano michache, alafu kanuni hiyo ya kutafuta mtoto tuifanye katika juma lijalo, ambalo tutashiriki katika kufanya kanuni hii ya kutafuta mtoto na pia hata kuchagua mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa kutumia kanuni hizi. Hivyo basi nitoe mifano ya jinsi gani tunaweza kutumia kanuni hizi ya kanuni ya mapema au kanuni za kutogusana au kanuni ya kilele katika mwandamo wa wastani tulifanya. Nirudie kidogo kidogo, na baadaye niseme juu ya mwandamo, nitatoa mfano mmoja juu ya mwandamo mfupi na pia nitoe mfano mwingine juu ya mwandamo mrefu juu ya kutumia kanuni hizi. Lakini nitahadharishe, hii miandamo anayosema sio mwandamo wako wewe msikilizaji, bali ni mfano tu, na inabidi wewe mwenyewe kuona jinsi gani unavyoweza kutumia mifano hii inavyoitoa katika mwandamo wako wewe mwenyewe. Basi nikianza na mwandamo wa wastani, tuanze kama vile tunavyoendelea kuchora. Dada Grace leo yupo, nipo peke yangu basi, lakini nitawasomea kwamba chora mistari, gawa karatasi yako katika sehemu tatu na ya mistari ya kwenda chini, alafu uwe na mistari ya kukata iwe mistari 30. Kwa hiyo huu ni mwandamo wa wastani wenye siku 29. Kwa hiyo siku ya kwanza andika damu, siku ya pili andika damu, siku ya tatu damu, siku ya nne damu, siku ya tano andika ukavu, siku ya sita andika ukavu, siku ya saba ukavu, siku ya nane ukavu, siku ya tisa ukavu, siku ya 10 ukavu, siku ya 11 ukavu, na siku ya 12 andika ute mzito, siku ya 13 andika ute mzito, siku ya 14 andika ute wa kuteleza na kuvutika, na siku ya 15 andika ute wa kuteleza na kuvutika. Katika siku ile ya 14 funga, weka mstari wa kwenda kulia kwako katika kufunga sehemu hiyo. Siku ya 15 nimesema uandike ute wa kuvutika na kuteleza, alafu andika mbele yake kilele. Alafu siku ya 16 ni ute mzito, andika siku ya kwanza, andika moja mbele yake, na siku ya 17 ni ute mzito, andika mbili. Siku ya 18 ni ukavu, andika tatu.
Alafu ufunga, piga mstari kuelekea kulia, ufunge sehemu hiyo. Alafu siku ile ya 19 andika ukavu, 20 ukavu, siku 21 ukavu, siku 22 ukavu, siku 23 ute mzito, siku 24 ute mzito, siku 25 ukavu, siku ya 26 ukavu, siku 27 ukavu, siku 28 ukavu, siku 29 ute mzito, na funga mstari wako. Alafu siku ya 30 andika damu. Sasa tulipokuwa tukifunga mistari ile, unaweza kuangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka 14 tulifunga mstari kwenda kulia. Hizo ni siku za mapema, kwa sababu siku ya 15 ndio siku ya mwisho ya mama kusikia utelezi, na ndio tumeandika kilele. Kwa hiyo sasa unaweza kutambua siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya 14 katika mfano huu ndizo siku za mapema ambazo zitatumia kanuni za mapema. Na katika siku hizo zenye kuwezekana kuwepo na uzazi ni siku zile za damu ya hedhi, na siku ile kuanzia siku ya 12 hadi ya siku 14 ambayo kumeonyesha dalili ya ute uliokuwa ukienda mfululizo hadi kufikia utelezi. Siku na hapo basi kanuni za mapema zitahusika kwa kufanya nini? Kwa kuacha damu ya kutogusana siku za damu ya hedhi, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 4, na kuanzia siku ya 5 hadi siku ya 11 uwezekano upo wa kushiriki kwa sababu ni ukavu, lakini kwa hali hii ni jioni tu. Kwa hiyo jioni tu maana yake siku ile ya 5 wanaweza kufanya ibada yao, siku ya 6 wanapumzika, siku ya 7 wanaweza pia kushiriki ibada yao ikiwa walipumzika siku hii ya 6, na siku ya 8 saba wakishiriki siku ya 8 wanaweza wanapumzika, wanaacha kabisa kutogusana. Siku ya 9 wanaweza kushiriki, na siku ya 10 wakapumzika, na siku ile ya 11 wanaweza kushiriki. Sasa isiwe kwamba sasa ni rahisi tu kuruka siku moja moja, hapana. Ni kwamba hata kama utapitiliza siku 2 au 3, lakini siku ya kushiriki ni kuhakikisha kwamba toka asubuhi mpaka jioni mama hajaona ute ule au kiashiria chochote cha uzazi, na hivyo basi ana hakika, na wanaposhiriki basi kesho yake ni kupumzika ili kuchukua tahadhari. Na kuanzia siku ile ya 15 sasa mpaka ya 18 tumeona ni kilele na siku 3. Ndio maana nimesema siku ya 16 andika 1, siku ya 17 2, na siku 18 andika 3. Kwa hali hiyo sasa, hizo ndio siku za kilele na siku 3 ambazo zote zina uzazi kama ambavyo nimekwisha kueleza. Kwa hiyo katika hali hiyo basi, siku hizi kama hawa mama kama hawa familia hii inapumzika, hahitaji mtoto kwa kipindi hicho, watapumzika kuzaa, wataacha kugusana katika siku hizo. Lakini kuanzia siku ile ya 9 mpaka ya 29, hapa uwezekano wa kijiyai kuwa hai haupo na wala ute haupo, mlango wa tumbo la uzazi umekwisha funga, na hivyo mbegu zinakufa nusu saa kabla. Na kwa njia hiyo basi hawa wa tendo la ndoa linawezekana siku yoyote na saa yoyote kuanzia hii siku ya 4 hadi mwisho. Na hiyo hiyo ndio tunaita kanuni ya kilele. Kwa hiyo kanuni zote ya kutogusana, kanuni za kilele na kanuni za kilele na kanuni za mapema, zote umeona zilivyotumika hapo. Niende sasa katika mwandamo mfupi. Katika mwandamo mfupi tuchukue huu mwandamo wa siku 19 ambayo kuna siku ya kwanza andika damu, siku ya pili damu, siku ya tatu damu, siku ya nne andika damu na ute wa utelezi, yani damu imechanganyikana na ute wa utelezi, na siku ya tano andika damu na ute wa utelezi. Katika siku hizi unaweza kuangalia siku ile ya sita ni damu na ute wa utelezi, ambayo ndio siku ya mwisho ya mama huyo kusikia utelezi, andika kilele. Na hivyo basi siku za mapema itakuwa ni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, siku za mapema. Kwa hiyo siku ya sita nimesema uandike damu na ute wa utelezi, afu andike kilele mbele. Alafu siku ile ya saba andika ute mzito 1, siku ya nane ute mzito afu andika 2, siku ya tisa andika ukavu, andika pia 3. Alafu funga mstari wako kuonyesha kwamba hizo ni siku za kilele na siku 3 baadaye. Na siku ile ya 10 hadi ya 18 andika ukavu, yani kila siku andika hapo ukavu, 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 na siku ile ya 19 uandike ute mzito. Na siku ya 20 funga hapo, na siku ya 20 uandike damu. Kwa hiyo basi kuanzia siku ile ya kwanza mpaka siku ile ya 20 ndio tunasema huo ni mwandamo mmoja ambao ni siku ya kwanza ya hedhi hadi siku hii ya 10, siku ya 19 ndio mwisho wa mwandamo. Kwa hiyo kanuni za mapema unaweza kuangalia kwa siku hii, siku za mapema ni chache zaidi. Kwa kinachofanya mwandamo uwe mfupi au mrefu wa wastani ni siku za mapema. Na hivyo basi siku zote hizi wanaacha, hawagusani kabisa katika ibada ya tendo la ndoa. Na hivyo kilele pia na siku 3 kwa wazazi hao wanaopumzika kuzaa, wanaacha kabisa siku ile ya 6 hadi siku ile ya 9 wanaacha kugusana. Na hapa itatumika kanuni tu ya kilele, ya kanuni pia ya kilele kwamba siku hizi wanaacha, na hivyo siku ya 10 hadi siku ya 19 wanaweza kushiriki saa yoyote wakati wowote. Sasa hiyo ni mifano mchache nimezungumza juu ya ule umwandamo mrefu na mwandamo wa wastani mfupi, na sasa naenda katika mfano mwingine, mfano wa mwandamo mrefu. Katika mfano huu wa mwandamo mrefu ni utakuwa na siku 43, yaani sasa andika 1 mpaka 44. Na siku ile ya kwanza andika damu, siku ya pili andika damu, siku ya tatu damu, na siku ya 4 damu. Hapo siku za damu zimekwisha, andika siku ya 5 ukavu, siku ya 6 ukavu, siku ya 7 ukavu, siku ya 8 ukavu, siku ya 9 ukavu, siku ya 10 ukavu, siku ya 11 ukavu, siku ya 12 ukavu, na siku ile ya 13 ukavu. Siku ya 14 andika ute mzito, siku ya 15 ute mzito, siku ya na hivyo basi kukua siku ya 16 andika ukavu. Kwa kuwa hapa kuna ute mzito ulikuwa umeanza hapa baada ya ukavu, maanake kuna mabadiliko, uzazi unaweza kuwepo. Kwa hiyo andika siku ile ya 16, andika baada ya kuandika ukavu andika 1. Siku ya 17 andika 2, ukavu alafu 2. Siku ya 18 andika ukavu na andika 3. Kwa hiyo siku ya 14 hatuwezi kufunga hapa chochote kwa sababu ute utelezi haujafikiwa. 19 andika ukavu, 18 ukavu, 19 ukavu, 18, 19 ukavu, 20 ukavu, 21 ukavu, 22 ukavu, 23 ukavu, 24 ukavu, 25 ukavu, 26 ute mzito, 27 kujisikia kuteleza. Alafu andika kilele hapo mbele, na siku ya 28 andika ute mzito, 29 ukavu, na 30 andika ukavu. Katika siku ile 28 andika 1 mbele, na pia 29 1 na 30 andika 1, andika 3. Na siku kuanzia siku ile ya 31 mpaka 42 andika ukavu, ukavu kila siku, na hapa siku ya 43 andika ute mzito na funga mstari, na siku 44 ni damu. Kwa hiyo katika mwandamo huu unaweza kuangalia kuanzia siku ile ya kwanza mpaka siku ile ya 26 ndizo siku za mapema, ndizo siku za mapema kwa sababu kilele ni siku ya 27. Kwa hiyo hapa mama huyu ameivisha kijiyai chake siku ya 27. Kwa hiyo kwa hali hii tunaweza kuangalia sasa kilele na siku 3 ni siku ya 27, na siku 28 na 9, 30 ni siku hizo sasa kilele na siku 3. Kwa hiyo kuanzia siku ile ya kwanza mpaka siku ile ya 26 tutatumia siku kanuni za mapema, na pia kuanzia siku ya 27 mpaka 30 kanuni ya kilele hiyo ambayo inaendelea mpaka siku ya 43, kwamba siku hizo wanaacha tendo la ndoa siku ya 27 mpaka 30, na hivyo siku ya 31 mpaka 43 Tendo la ndoa linawezekana wakati wowote na saa yoyote. Sasa turudi kwenye kanuni za mapema huku katika siku za mapema, kwamba siku hizi 4 za kwanza za damu hawatagusana, lakini kuanzia siku ya 5 hadi siku ile ya 13 hapa tendo la ndoa litawezekana jioni tu na si kesho yake, kwa sababu kila siku mama ameona ukavu, na kuanzia siku ya 14 ameona ute wa uzazi. Hiki ni kiashiria cha uzazi, lakini ute ule ulikuwa ni mzito na haujafikia utelezi, lakini kwa kuwa mlango wa tumbo la uzazi umefunguka, na hivyo siku 2 tunaziacha hizi, na siku ile ya tatu ili mlango uweze kufunga unachukua siku 3, na hata kama kijiyai kilikuwa kimechopoka kinachukua siku 3 kufa, yani kinachukua siku, tunaweka siku 3 hizo, ukiwa hata kimechelewa kitakuwa hakipo hai baada ya siku hizo 3. Kwa hiyo tunazichukulia siku hizo zote, siku ya 14 hadi 18 zote kama siku za uzazi. Kwa hiyo siku hiyo hakuna kugusana kabisa kwa wazazi hawa ikiwa wanatafuta mtoto, ikiwa wanapumzika kuzaa, samahani. Sasa siku ya 19 mpaka siku ile ya 26 tumesema wanaweza kushiriki siku yoyote, isipokuwa siku ile 26 ute ulianza, kwa hiyo wanaiacha. Lakini siku ya 19 mpaka 25 ni jioni tu na si kesho yake. Kwa hiyo katika hali hii basi unaweza ukaona ni kiasi gani tunaweza kutumia kanuni hizi katika kupumzika kuzaa na katika miandamo ya kila hali. Kwa hiyo mama ategemee kusikia zaidi ute na kuangalia ishara ya nini kinatoka kuliko kutegemea kuhesabu siku. Usikihesabu zinani. Kwa hiyo sasa muda umekwenda, nimejaribu kuongea mambo mengi sana na kukimbizana na muda, lakini katika dakika chache zilizobaki naomba tu nirudishe kwako ili wapeleke kwa wasikilizaji kama wana mchango wa mawazo wa maswali, basi tupate kuweza kushiriki pamoja wote. Asante dada.
Asante sana Sylvester Mahiri. Basi kabla sijawapa fursa wasikilizaji, basi naomba uweze kunisaidia jambo moja.
Ndio, karibu.
Basi unakuta katika ndoa nyingi sana unakuta akina mama hawa hawapati ushirikiano na akina baba.
Ndio.
Unakuta mama kwa mfano akifuata hii njia ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, unakuta mama anaweza akawa anafuatilia vizuri kabisa, lakini baba atakapokuwa anahitaji siku hiyo, mama hata akimweleza bwana mwenzio niko hivi, baba hakuelewi.
Ndio.
Kwa hiyo mnawasaidia vipi akina mama hawa ili waweze kufuata vizuri njia yao na ili wakina baba waweze kupata elimu hii ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile?
Okay, ni vizuri sana hilo swali zuri. Ni kwamba kitu hapa ni hivi, mama anafanya kitu hiki peke yake, hakuna, hawa ni mwili mmoja, wanapaswa kushirikiana katika mambo yote, yaani kisiwepo cha baba, kisiwepo cha mama, vitu vyote viwe vyao. Tatizo moja lililopo ni kwamba wanandoa hawashirikiani na hawazungumzi juu ya hitaji lao la ndoa. Kwa hiyo wanafanya tu kuparamiana, kushtukizana, na hivyo adhimisho hilo si sahihi. Na ni ueleze wa baba kwamba inapofika tu jioni ndipo unapomshtukiza mwenzako kwamba unahitaji, anaweza akawa akakubali kweli, lakini ukirudi katika agano la ndoa umekwisha kufuru sakramenti ya ndoa, kwa sababu sakramenti ya ndoa ilikuwa na maagano yafuatayo. Moja, mlikubaliana katika hiari. Je, katika adhimisho hilo mlioadhimisha hapo, adhimisha wakati huo, kila mmoja yuko hiari? Mliagana juu ya utayari. Je, yuko tayari? Mliagana juu ya kupokea matunda ya upendo. Je, ikitokea wakati huo mtoto, mpo tayari kumpokea? Kwa mambo hayo ni muhimu sana wajue. Kwa hiyo naamini kwamba wababa wakishirikishwa katika hili kwamba bana, siku hii ya uzazi, siku hii si ya uzazi, basi inakuwa ni rahisi sana wao kuelewa. Baba wengi ni waelewa.
Kitu kimoja ambacho sasa hivi kimekuwa ni hivi, wamama wengi baada ya kuwa wanatumia vidhibiti mimba wamechukia tendo la ndoa kwa sababu akili zao zimeingia katika utamaduni wa kifo, wamechukia uzao, wamechukia ile adhimisho la ndoa, na hivyo wanaona ni kero, ni shida. Na licha ya hapo, wengine pia wamejeruhiwa na waume zao kwa sababu ya kutofika kileleni, na wanaona shida hiyo kwamba ni mume tu anayefaidi katika hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo kisaikolojia wameumia, wamejeruhiwa, wameumizwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kutakuwa na visingizio vingi vya kukwepa tendo hili la ndoa. Na sasa baba pale anapokuja kuhitaji, unakuta analazimisha tu, hata kama kisingizio hakuna kisingizio, ni kwamba ni kweli mama yuko katika hali hiyo. Kwa hiyo anafikiri ni vile visingizio vya zamani. Lakini ikiwa hawa watashirikiana kwa pamoja, na mimi na washauri wa baba wachukue wenyewe notebook na kalamu. Ikifika jioni anamuuliza mama, leo umejisikiaje? Ah, leo nimeona unyevu, nimesikia unyevu. Kaona nini? Nikaona ute. Wajiulize, wanajiuliza sasa, hivi tunahitaji mtoto kweli au tunahitaji kupumzika? Kwa hiyo siku hiyo baba anaenda kulala kwa amani kabisa, akijua kwamba kwa siku hii ya leo tendo la ndoa haliwezekani kwa sababu huyu mama alishaanza kuonyesha kiashiria cha uzazi, na sasa mimi siko tayari kupokea mtoto sasa hivi. Lakini ikiwa tu huyu mama kimya kimya tu anakuja mpaka hamshirikishi, anamshirikisha katika mambo mengine ya fedha, mambo mengine ya mipango ya nyumbani, lakini hili linalowafanya kuwa mwili mmoja hamshirikishi, italeta ugomvi, italeta shida. Na mimi sasa wababa wakianza kushiriki nao, na wasichukulie kwamba haya ni mambo ya kike, lazima ajue nini kinaendelea katika sehemu ya mwili wake, kwa sababu mke ni sehemu ya mwili wake kama yeye alivyo sehemu ya mwili wa mkewe. Kwa hiyo lazima waweze kushirikiana. Kwa hali hiyo watafaulu, lakini ikiwa kila mmoja ni kivyake, tayari utengano upo na wameshakuwa wawili, si mmoja tena, shida itakuwepo.
Asante sana Sylvester Mahiri. Basi ikiwa ni saa 9:52, msikilizaji, tumesaliwa na dakika chache sana. Basi kwa wakati huu ni kuruhusu we msikilizaji ushirikiane pamoja nasi katika kipindi hiki cha Pro Life ambacho kwa siku ya leo kupanga uzazi kwa njia ya maumbile na kanuni za kupumzika kuzaa. Basi piga simu kupitia namba 0222771734 na 0784313587. Basi uliza, muulize, ninaamini kabisa utajibiwa na utapata majibu mazuri kabisa. Kwa upande wa laini hii, halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, unaitwa nani? Uko wapi?
Bwana, unaongea na Ruben M. Chamdia, napatikana kijiji cha Msingi, wilaya ya Mkalama, Singida. Dada,
Karibu sana Rubeni.
hamasa iliyo kubwa, mimi nina kitu kimoja kifupi, lakini ni cha maana ndani ya nafsi ya mwanadamu.
Ndiyo,
Kubwa zaidi, mimi naona yani, hebu sasa sisi wanadamu, hebu tuyafuatilie na masomo ya Mwenyezi Mungu, tufuatilie na hizi Biblia ili zituelimishe zaidi, kwa sababu tumeenda kuziacha zaidi, kwa sababu ingekuwa tunapata maadili ya kimungu haya yote hayangetukuta kwa njia hiyo.
ni kweli kabisa.
Dadangu, ukweli ulioko, mwanadamu ameenda kuitenga dini, amethamanisha dunia. Sasa ukiangalia dunia inatupeleka mahala ambapo hapastahili. Mwanadamu tumrudie Mungu na tufuatilie Biblia jinsi inavyotuendesha na inavyotufundisha. Na unajua haya yote ukianza mwanzo wa kitabu kile mpaka mwisho yanakamilisha yenyewe.
Ndiyo,
Kwa hiyo hebu tusibuni ambayo hayana maana. Dadangu, mimi sina mengi, nashuka chini ili niwachie na wenzangu wachangie hizi mada.
Asante.
asante.
Asante, tumemwema, msalimie mzee Emili.
Tunampa salamu.
Haya haya.
Aya, halo halo, katika line. Halo,
Habari za utume.
njema kabisa. Unaitwa nani na uko wapi?
Naomba kwanza nieleze, nina swali moja tu fupi fupi.
Ehe, karibu.
Mtaalamu amezungumzia kwamba kuhusu siku ambazo wanandoa hawataki kupata mtoto.
Ndiyo,
Pale mimi nimeshindwa kuelewa, maana ametamka kwamba mbegu ya mwanaume inaweza ikadondoka Sehemu yoyote ile ya mwanamke na mwanamke aweza akabeba mimba. Nilitaka tu aeleze ni sehemu zipi ambazo mwanamke na mbegu ya mwanaume inaweza ikadondoka na mwanamke akapata mimba.
Ninafikiri Sylvester umesikia.
Nimeelewa.
Karibu.
Asante. Sasa sio sehemu yoyote kwamba kichwani, wa miguuni, wala popote. Napozungumza nafikiri yeye ni mtu mzima na anaelewa. Kugusana viungo vya uzazi hata kama hawajaingiliana kimwili, mbegu zinapoweza kutondoka hapo, uwezekano wa mama kupata upo. Hata mapajani, ikiwa huyu mama yupo katika hali ya ute wa uzazi au wakashiriki katika ile ibada, alafu mama afu huyu mume akatoa akamwaga mbegu nje, uwezekano wa huyu mama wa kupata mimba upo. Ute ule wa uzazi unapokuwepo unaofanya vifereji vya kuvuta mbegu na kuzipeleka ndani hata kama hawajaingiliana. Kwa hiyo hali hii, na si hao tu, mimi kuna familia nyingi ambazo nimezisaidia, wangeliweza kuwaua watoto wao, ndoa zao zingelisambaratika, na hata wengine waishatoa ushuhuda katika redio hii kwamba waliwaacha wake zao au waligombana nao kwa sababu ya hali hiyo tu, na wakadhani kwamba watoto si wao. Kwa hiyo basi ni kwamba wakati huo kama mmeamua kutoshiriki siku hiyo, basi mjiheshimu, msiweze kuchezeana viungo vyovyote vya uzazi na wala kumwagiana mbegu kokote, hasa maeneo yale ya viungo vya uzazi.
Asante sana Sylvester, ninaamini msikilizaji amesikia na ameelewa. Basi tukiwa tumesaliwa na dakika 3 tu hapa ili tufunge kipindi hiki, basi nitapokea simu moja ya msikilizaji. Halo,
Halo,
habari?
habari nzuri.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Mustafa Ntandu, niko Singida Kitandao.
Karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa masomo yenu ni mazuri. Sasa ningependa kurejea, narudia lini masomo hata watu wanakuwa kwenye.
Mawasiliano yako naona yanakuwa magumu, hatukusikii vizuri. Ungekaa sehemu nzuri ili tuweze kukupata vizuri.
Nasema hivi, halo,
Tunakusikia.
nilikuwa nasema ningeomba kipindi hichi kirudiwe, ni kizuri kweli, kinatoa mafundisho mazuri.
Asante. Kipindi hiki kipo kila Jumanne, kwa hiyo utasikia pia na marudio ya kipindi hiki, sawa?
Yeah. Labda marudio ajue kwamba Jumamosi usiku kunarudiwa kipindi hiki hiki cha leo na Alhamisi kama hakuna kuunganika na sehemu nyingine yoyote ile Alhamisi saa 4. Kwa ni vizuri aendelee kusikiliza na pia mafundisho mengine yataendelea zaidi katika kipindi hiki.
Basi Sylvester, kutokana na muda wetu, basi ni kukaribishe tena uweze kuzungumza chochote kile, moja au mawili, kulingana na kipindi hiki ili tuweze kufunga kipindi hiki cha Pro.
Asante. Nijibu tu swali moja fupi kwenye ujumbe mwingine ametuma kwenye simu yangu moja kwa moja.
Ndio.
Anasema siku zake zinapishana pishana na wakati wa kushiriki ibada anasikia maumivu na haoni ute wowote. Ziko sababu nyingi za wamama wengi wasipoona ute. Sababu zingine ni za kisaikolojia na sababu zingine ni baada ya matumizi ya vidhibiti mimba, yaani sindano, vipandikizi au ile au vidonge. Kwa hiyo wanakuwa hawaoni kabisa ute, lakini wanapata hedhi yao kama kawaida. Kwa hiyo na siku kupishana ni maumbile tu. Muhimu hapa si kuhesabu siku, bali ni kuangalia mabadiliko hayo. Juu ya maumivu wakati wa ibada ya ndoa kuna mambo mawili. Moja, ikiwa huyu mama yupo katika hali ya vidhibiti mimba, kwa vyovyote vile atasikia maumivu kwa sababu mwili wake hautaki, umekataa, hauhitaji tendo hilo. Kwa hiyo misuli yake inakakamaa, na katika ibada hiyo ya ndoa atajisikia maumivu. Au wakati mwingine matayarisho katika ibada hii ni madogo mno kiasi kwamba basi utayari wa mama haupo ndio unaofanya hivyo. Au wakati mwingine hofu ya kuogopa kwamba anaweza kupata mimba au hofu ya kitu kingine au kumhofia mume wake, labda huyu ataniambukiza ukimwi au chochote, inamfanya ule utayari wa mama usiwepo na awe na maumivu. Kwa hiyo matayarisho, hofu na pia matumizi ya vidhibiti mimba yanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo basi mama asihofu, tuwasiliane tu, kwa kuwa nimeona meseji yake, tutajua na umri gani na nitajua atasaidiwaje, nitamtumia ujumbe. Kwa hiyo wengine nimeona nilijibu wazi hivi, ili wengine walio na matatizo kama hayo waweze kutambua. Asante sana. Basi katika hilo ni wasihi wa mama tuendelee kutufuatilia. Sasa juma lijalo tutaongea sasa juu ya kanuni ya kutafuta mtoto, na hapo tutaongea juu ya kupata mtoto wa kike au mtoto wa kiume au jinsi ya kupata mtoto yeyote. Karibuni sana, tuendelee kuombea familia ya Morrison ili basi waendelee kupokea msiba huo na mtoto wao tumzike salama. Asante.
Asante sana Sylvester Mahiri. Basi ninakushukuru sana kwa kufika studio za Radio Maria na kuendesha kipindi hiki cha Pro Life kwa siku hii ya leo. Basi ninakutakia siku njema na pia niwashukuru wasikilizaji wote na wale wote waliopiga simu hapa studio na kuuliza maswali na wengine kutoa maoni yao. Basi kwa siku hii ya leo tu yamezungumzwa mengi kuhusiana na kupanga uzazi kwa njia ya maumbile na kanuni za kupumzika kuzaa. Basi msikilizaji wangu, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni kushukuru wewe na uendelee kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Asante sana Sylvester, Mungu akubariki.
Asante sana, ubarikiwe nawe pia.
Amina.
Amina.
Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo